Mimi kwa jina naitwa Abdul Ibrahim, wengi wananijua kwa jina la Tamba na Mungu. Ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Changuru, CCM oyee. Kwa furaha tuliokuwepo nayo katika siku ya leo na kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumetembelewa na viongozi wakuu ambao ndio wazazi au ndio wenyewe ambao kwamba wamefanya sisi tuwepo. Bila hawa na viongozi waliopiga kura, basi nisingekuwepo mimi kama mwenyekiti wa tawi. Lakini pia kwa kutopoteza muda, kwa sababu muda ni mchache kidogo, hii ziara naweza nikasema sisi leo ni wasikilizaji, lakini wenye jambo lao ni meza hii kuanzia hapa kuelekea hivi. Kwa hiyo nisiwe msemaji sana, sisi leo ni siku ya kusikiliza, kwa sababu tumetembelewa na viongozi wakuu kusikiliza kuna nini katika tawi letu, lakini pia kuangalia uhai wa chama, lakini pia kuwaona viongozi mna lipi la kuweza kuchangia na kujadili katika chama chenu cha Mapinduzi, CCM oyee. Kwa hiyo badala ya kuongea yangu machache, mimi nasema nirudishe kwa katibu ili tuweze kuendelea na taratibu zingine. CCM oyee. Kufungua rasmi kwa kuweza kuendelea na mambo mengine.
Mimi hapa niliyosimama mbele yenu ni mwenyekiti wa umoja wa vijana tawi letu hili la Changuru. Napenda kuwasilisha hichi kilichoandikwa katika tawi letu la Changuru. Chama cha Mapinduzi tawi la Changuru. Taarifa ya kazi ya Chama cha Mapinduzi tawi la Changuru kuanzia Januari 2023 mpaka Julai 2023. Utangulizi wa taarifa. Chama cha Mapinduzi tawi la Changuru ni miongoni mwa matawi 10 yaliyopo ndani ya kata ya Buza, kata iliyopo chini ya mwenyekiti Joakim Mgumba, wilaya ya Temeke, inayoongozwa na mwenyekiti Mama Zena Mgaya, mkoa wa Dar es Salaam. Inaongozwa na mwenyekiti Zuberi Mtemvu Taifa. Inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi tawi: kwanza, Abdul Ibrahim Rwabigimbo, mwenyekiti; Mwanahamisi Kasim Ramadhani, katibu. Mkuu wa idara ya siasa na uenezi tawi ni Adolfina J Ihanya. Wajumbe wa kamati ya siasa tawi: Idaya Saidi Maskini, mama hapo, Asha Saleh Ndende, Paulo Baltazari Kambuga. Okay. Wajumbe mkutano mkuu kata: Tabia S Kizurege, wa pili Alpha S Chisunga, Ramadhani J Lukali, Bakari S Mwalawa na Flora E Ngowo. Mjumbe mkutano mkuu wilaya Angela M Kusekwa. Wajumbe wa sekretariat tawi: Mwanahamisi Kasim Ramadhani, mwenyekiti wa kikao; Adolfina J Ihanya, katibu wa siasa na uenezi; Matrona F Liakurwa, mjumbe; Celestina Fikiri, mjumbe; Ajuna M Rugemarila, mjumbe. Wenye viti wa mashina wapo 10. Wa kwanza Jason S Ruihura, Aurelia M Kimaro, shina namba 2. Shina namba 3 Zuena J Lujue, shina namba 4 Rukia M Saidi, na shina namba 5 Ashura H Mohamedi, shina namba 6 James O Swai, shina namba 7 Swaumu R Masatu, shina namba 8 Stefan R Mtangi, shina namba 9 Catherine C Luhimbo, shina namba 10 Lilian S Limbumba. Baraza la wazee linashikiliwa na watu 12. Charles P Mwinamila, mwenyekiti; Ashura H Taufiki, katibu; Halima H Mtambo, mjumbe; Deusi Ndibalemwa, mjumbe; Sefu Mkima, mjumbe; Stumai Msumi, mjumbe; Salma Salehe Mponda, mjumbe; Alphonse Anthony, mjumbe; Mwanahamisi Samata, mjumbe; Sefu Kiwale, mjumbe; na Omari, mjumbe; Maulidi Mwamia naye pia mjumbe. Uhai wa chama. Tawi la Changuru lina idadi ya mabalozi 10.
Jinsia, wanaume wako 3 na wanawake wako 7. Idadi ya wanachama wa jumla ni 909. Wanawake 492 na wanaume 417. Waliojiunga na mfumo wa kielektroniki ni 334. Kijinsia, wanaume 134 na wanawake 200. Waliolipa ada kitakwimu hatujapata. Vikao tawini, vikao sekretariat kawaida vimefanyika vitatu, kikao maalum vimefanyika vinne, kamati ya siasa kawaida vimefanyika viwili, kikao maalum vimefanyika viwili, halmashauri kuu kawaida vimefanyika kimoja, vikao maalum vimefanyika viwili kwa idadi. Taarifa ya jumuiya. Tawi la Changuru lina jumla jumuiya tatu ya wazazi, UWT na UVCCM. Wazazi ina wanachama 150. Kijinsia, wanaume wako 50 na wanawake wako 100. Wanachama wapya ni 12. Jinsia, wanaume wako 5 na wanawake wako 7. UWT ina wanachama 100. UVCCM ina wanachama 214. Jinsia, wanaume wako 116 na wanawake wako 98. Changamoto tulionayo ni ulipaji wa kodi ya pango. Mikakati ya tawi. Tunataka tujenge ofisi ya tawi ili tuweze kuondoa shida ya kupanga, na pia tawi linajiandaa kikamilifu kuelekea chaguzi zinazofuata serikali ya mtaa na uchaguzi mkuu 2025 kwa kuingiza wanachama wapya kupitia wenye viti wetu wa mashina na kuwasajili katika mfumo wa kielektroniki na kukifanya chama chetu kuwa na mtaji wa wapiga kura. Hitimisho. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buza pamoja na viongozi wa serikali, ikiwemo kwa kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na uongozi wa serikali ya mtaa, ikiwemo mwenyekiti wetu Felchesmi Fulgence Kimario ambaye anatupa ushirikiano mkubwa sana kwenye tawi letu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuwasilisha.
Ya Chama cha Mapinduzi. Mwananchi, alama ya Chama cha Mapinduzi kwa alama ya Chama cha Mapinduzi. Ni mkulima na nyundo ni mfanyakazi.
Hivyo baada ya kupewa bendera ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba nasimamia idhani ya Chama cha Mapinduzi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nimehakikisha cha kwanza kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama ni kitu ambacho nilikisimamia kwa 100% na nimeshirikiana na makamanda kwa kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi pamoja. Vile vile kuna wajumbe wangu wa serikali ya mtaa baadhi wako hapa, tumeshirikiana nao vile vile wamenipa sapoti kubwa, na tumehakikisha kwamba kwenye mtaa wetu wa Mji Mpya hali ya usalama inaimarika. Lakini niseme tu haitoshi, sapoti ambayo tumeipata kwa wajumbe wa mashina imenifanya mimi kuweza kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba mtaa wa Mji Mpya unakuwa salama, raia na mali zao. Tulishindanishwa mitaa 142 mwezi Septemba mwaka jana katika manispaa ya Temeke katika kata 23, lakini tuliweza kukaa na kuwa na nafasi ya kwanza katika mitaa 142. Tumekuwa wa kwanza mtaa wa Mji Mpya. Kwa hiyo katika kata ya Buza, katika kata 23 tumeiwakilisha vyema kata ya Buza kuhakikisha kwamba katika ulinzi na usalama wilaya ya Temeke tumeweza kushika nafasi ya kwanza. Lakini haitoshi, kwa kushirikiana na vijana wa ulinzi shirikishi, vijana wetu ambao tunawachangia zile hela, tumehakikisha kwamba tumeondoa zile changamoto za kukatiwa madirisha pamoja na kuporwa-porwa vipochi wale vishanga. Kwa hiyo kwa vijana wale wamefanya kazi kubwa, na hii si kitu cha kuficha, kila mmoja wetu anajua tulikokuwa tumetoka na tuliko kidogo, hali kidogo inaridhisha. Lakini kumekuwa na matatizo madogo madogo ambayo yalikuwa yanajitokeza mara kwa mara, lakini kwa kushirikiana na vijana wa ulinzi bado tunaendelea kudhibiti
Hali hii sasa hivi katika mtaa wa Mji Mpya niseme kwamba tuko salama, pamoja na kwamba yanatokea matatizo hapa ni ya kawaida, lakini tunahakikisha kwamba tunasimamia pamoja na vijana wa ulinzi shirikishi kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama na mali zao. Lakini vile vile nimpongeze mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi kwa kutoa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba ananipa support ya kuhakikisha kwamba tunakuwa salama, kuimarisha ulinzi na usalama. Lakini vile vile bila kusahau mwenyekiti wangu mpiganaji, kamanda wangu wa kata ya Buza, Mheshimiwa Mgumba, nikushukuru sana. Alikuja kutukaa kukagua hali ya usalama, ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu, na alifanya kushtukizia, lakini alitukuta kweli tuko imara na tupo salama. Kwa hiyo mwenyekiti, nikushukuru sana. Kwa hiyo tukiangalia ni wachache sana, baada ya kusema kwamba mimi mwenyekiti mheshimiwa, lakini unaacha usingizi, unahakikisha kwamba kata yako inakuwa salama. Hapo nikupongeze sana mheshimiwa mwenyekiti. Lakini vile vile hatuwezi kuwa salama kama afya zetu hazijaimarika. Kwa kuna swala la afya na mazingira. Kwa tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba mtaa wetu unakuwa ni msafi, lakini na zoezi hili tumeweza kufanikisha kwa kiwango kikubwa sana tukilinganisha na mitaa mingine. Kwa hiyo hata hivyo, kwa sababu mtaa wa Mji Mpya ni moja ya mitaa ambayo ni mfano wa kuigwa. Kwa hiyo vile vile tulipewa nafasi kuanzia kwenye kata, nafasi ya kwanza kwenye mtaa ambao ni safi. Kwa hiyo hilo nalo tumejitahidi na tuko kwenye hatua, pamoja kwamba kuna tatizo na changamoto za uzoaji wa taka, lakini tukiangalia kwa wananchi kuitikia usafi wa pamoja kwenye siku ambazo nadhani kwenye Jumamosi ya mwisho wa mwezi, kwa mujibu wa taratibu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwa tunahamasisha wananchi wetu kwa makundi, kwa sehemu maalum tunazoziona kwamba ni chafu. Kwa hiyo na wananchi wangu nashukuru wananipa sapoti kubwa, wanajitokeza na kuhakikisha kwamba tunafanya usafi kwenye eneo ambalo tunaliona kama halijakaa vizuri. Lakini vile vile nipongeze wajumbe wangu wa serikali ya mtaa na wajumbe wa mashina, wananipa sapoti kubwa sana. Ndio maana hata tukiona ushindi tunaopata ni kwa sababu ya ushirikiano na umoja tunaokuwa nao na wajumbe wangu wa mashina, sio kwenye usafi tu, hata kwenye ulinzi na usalama. Kwa hiyo hapo niwapongeze sana wajumbe wangu. Swala lingine, tumekuwa na miundombinu. Miundombinu yetu ilikuwa haijakaa vizuri, lakini tunashukuru serikali yetu ya Mama Samia wamejitahidi sana kuondoa changamoto kwenye miundombinu. Tulikuwa tukitoka roundabout kwenda kwa Mparange au Mwanagati, ilikuwa hapa kupata kipande kile tu pale tunapata changamoto kubwa sana. Lakini tunashukuru tulipata mradi huu wa DMDP. Kwa hiyo sasa hivi ile kero ambayo tulikuwa nayo ya mashimo, madimbwi, kwa sasa hivi ukifika roundabout au kutoka Davis Corner unateleza kwa Mparange, Mbagala. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Lakini vile vile barabara pamoja na hiyo tumeweza kupata mradi wa stendi ya mabasi eneo hili la eneo la shamba la Anglican. Serikali vile vile imejenga stendi ile, na sasa hivi kama mnavyoona wengi wanapita wanaangalia kwamba tumefikia kwenye awamu ambayo ni sehemu ambayo ni nani ya mwisho. Kwa hiyo tunaweza wakati wowote tukafunguliwa stendi ile. Kwa hiyo hiyo ni moja ya maendeleo na tutapata ajira kule, wengine watapata sehemu za biashara. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini bado kuna miundombinu mingine ya barabara zetu za ndani. Mimi pamoja na kamati yangu ya maendeleo tumehakikisha kwamba tunaondoa zile kero ambazo zilikuwa zinasumbua kwenye mtaa wetu, kuhakikisha yale madimbwi ambayo yalikuwa makubwa makubwa, tunakaa tunatafuta kifusi tunafukia. Mojawapo eneo la Mageti 10, dimbwi lile lilikuwa ni la muda mrefu sana, lakini tumejitahidi, nimekwenda pale tumemwaga kifusi kama mara mbili, lakini na changamoto pamoja kwamba haijaisha kwa 100%, lakini si kama ilivyokuwa zamani. Lakini vile vile kuna eneo lingine la Tarakia pale, nalo lilikuwa mvua ikinyesha halipitiki. Kwa hiyo tumepigana nayo, tumemwaga kifusi eneo lile, tumehakikisha kwamba kero ile ya wananchi ambao walikuwa wanaipata tunaimaliza. Lakini tuna eneo lingine, hii barabara Kawambwa hii, kuna dimbwi kubwa liko hapo kwa wanaita maarufu kama Masiti, karibu na Beka, Mzee Beka Bakari nani na Mwarawa. Pale kulikuwa na dimbwi kubwa sana mpaka walikaa wakawa wanatania kwamba hiyo ni sehemu, ni bwawa la samaki la mheshimiwa diwani. Nilifika na diwani pale.
Lakini hata hivyo tumehakikisha tumemwaga kifusi pale kwa sababu dimbwi lile lilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo ile changamoto pamoja kwamba tumepunguza kwa kiasi kidogo, lakini dimbwi lile bado limekuwa ni kero kwa wananchi pale. Hatujaweza kufikia kwa kiasi cha kulimaliza kabisa, lakini kero ile ambayo ilikuwa zamani tumeipunguza. Lakini tuna dimbwi lingine liko kwenye hii shule hapa kwa Mzee Saleh, kutoka kwenye hiyo kona hapo, nalo dimbwi lilikuwa linasumbua sana. Kwa hiyo na hilo tumehakikisha kwamba barabara ile inapitika na watu wanaweza kupita bila madhara yoyote. Lakini vile vile tumeweza kukaa kusimamia swala la post code, yani anwani za makazi. Kwa hiyo anwani ile tumejaribu kuingia na kuelimisha wananchi kujua maana ya anwani za makazi ni nini. Kwa hiyo nishukuru baadhi ya wananchi na kushirikiana na wajumbe wa mashina. Zoezi ile tumelifanya na limefikia kwa asilimia kubwa, watu wameitikia, lakini baadhi ya wengine bado hawajafanya, lakini zoezi limefikia kwa nafasi kubwa sana. Lakini kuna swala lingine ambalo ni tatizo kubwa ambalo tumepata gumzo za hapa na pale la masuala ya urasimishaji. Huo ni mradi vile vile wa urasimishaji ambao ulianza mwaka 2019, lakini mpaka sasa hivi changamoto za watu ni kwamba walilipa lakini hati zikawa zinachelewa. Kwa hiyo hiyo imefanya watu wakawa ni kwamba hawana tena morali ule wa kulipa fedha zile za urasimishaji. Lakini pamoja na hivyo, serikali nadhani mnasikia wanatangaza, kuna baadhi ya watu ambao kwenye mtaa wetu wamepata plot number. Kuna watu ambao wamepata plot number, lakini kuna wengine vile vile wamefanya malipo lakini bado 100% lakini hawajapata plot number. Kwa hiyo kumekuwa na malalamiko makubwa. Lakini tushukuru kuna maagizo ambayo wameyatoa ya kuhusu kwamba kila maafisa ardhi kuwa na idadi fulani ya kufanyia kazi watu wale ambao tayari wamefikia level ile ya kupewa hati miliki. Nashukuru tumepata taarifa kwa mwenyekiti wangu wa urasimishaji, wameitwa kwenye kikao ili kuondoa changamoto. Lakini walivyouliza changamoto nini, kumbe kulikuwa na tatizo. Tatizo lilikuwa si kwa kamati zetu za urasimishaji. Tatizo saa nyingine lilikuwa ni kwenye Wizara ya Ardhi, kwamba kamati za urasimishaji na kampuni walifanya kazi ya upangaji ambao ni mipango miji, ikaisha, tukaingia kwenye upimaji, na vile vile wakawasilisha taarifa za wananchi kwenda kwenye Wizara ya Ardhi. Lakini kule kulikuwa na changamoto, watu wanapo ambao hawapati zile hati wanauliza, wanaambia kwamba hapa tunaona kwamba tatizo lako, faili lako lina mapungufu, faili lako hapa tunaona kwamba mkataba wako wa mauziano haupo. Kwa hiyo kulikuwa na tatizo la viongozi wetu wa kule juu, lakini kamati zetu zimejitahidi sana. Lakini kwa mujibu wa taratibu za waziri mpya wa ardhi, changamoto hiyo ni hakikishia wananchi kwamba kwa hali tunayoenda nayo itatatuliwa na wananchi wengi watapata hati kwa wingi. Kwa hilo jambo, pamoja kwamba kuchelewa sana, ila tuhakikishie kwamba wizara pamoja na kamishna wa ardhi nadhani ameelekeza mwenyekiti wangu wa urasimishaji kwamba hilo swala litasimamiwa kwa umakini. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa endeleo lako mheshimiwa mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti wa urasimishaji yuko hapa, mimi nimedokoa dokoa kidogo tu, basi nikusimamishe mwenyekiti kwa ridhaa ya mwenyekiti wangu, basi angalau utoe tafsiri nzuri ambayo hata wananchi hawa na wazee wetu wanaweza wakaelewa hivi sasa. Sasa hivi ni kwamba hawajatepeliwa tena, wanategemea kupata hati kwa sasa.
Ziara yetu ya kamati ya siasa ina mambo mawili. Jambo la kwanza ni kukagua uhai wa chama. Jambo la pili ni kuimarisha chama chetu. La nyongeza sana mahusiano kati ya serikali na chama. CCM oye! Kwanza niwashukuru sana ndugu wajumbe, hasa viongozi wetu wa halmashauri kuu maalum. Mmejitahidi kuhangaika na kuleta wanachama kwenye chama chetu 909, si haba sana. Lakini pia niwaombe, kwa mujibu wa utaratibu wa chama chetu kwenye katiba yetu ya chama, unatakiwa tawi hili liwe zuri na liundwe tawi, iwe linataka kuligawa au kwa mijini, tawi linatakiwa liwe na wanachama wasiopungua 1250 kwa mijini. Maana yake hapa tuna deni la kujazia watu. CCM oye! Lakini jambo la pili, Tumesema tuwe na mahusiano baina ya chama na serikali, chama kwa chama. Maana yake viongozi sisi tuwe na upendo, tupendane, tuwe wamoja. Tunaelekea 24 mwaka huu, uchaguzi wa 24 ni ule wapiga ni kupige. Tusipokuwa na kuwa wamoja, tunapendana, shughuli itakuwa ngumu sana. Changuru haina utaratibu. Mwenyekiti amesema nende moja kwa moja. Ameyasema ya kufanya yaliyofanywa na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ameenda mbali zaidi. Tulikuwa wapangaji wa serikali ya mtaa. Mwenyekiti leo amejenga vyumba vitatu, lakini ana vyoo viwili tena vya ndani, kimoja public nje. Miongoni mwa ofisi nyingi hazina majengo yenye hadhi hiyo. Mnyonge mnyongeni hali ya, nini, lakini haki yake mpe. Yako mambo tunakemea na wenzetu juu wameanza kukemea. Leo mtu anafika mahala kabisa anasema mwenyekiti yule, mimi lazima 24 niwe mie. Uchaguzi wenyewe anapanga Mungu, wewe lazima huu unapata wapi? Lakini mimi pia na mwingine anasema pale lazima yule tumtoe tu safarini fulani. Niwaombe, chama kina macho makubwa. Musifike mahala baadaye kusema uongozi wa kata bwana haufai, umekata kata watu, wameturudishia yule yule. Wewe umeanza mapema. Sio mimi ngazi ya kata niliokuona. Uteuzi kule ulikuwepo toka mwaka mzima wa 23. Unaangalia mwenyekiti wa serikali anafanya nini, chama kinafanya nini, mwenyekiti wa tawi anafanya nini, wajumbe wale wahusika wa eneo hili, nyie mliokuwepo mbele yangu munafanya nini? Niwaombe, sitaki niyaseme maneno mengi. Ikifika mahala mukawa mna monkali ule wa jambo, fikeni mahala museme muda huu Kimalio ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kama tuna jambo tu, unaweza ukamwita wewe kama wewe au kikao kama kikao, mukasema sasa tuitieni mwenyekiti, au ukamwita ukamwambia unakwenda vibaya, 1 2 3. Akiharibika Kimalio leo unamtaja Kimalio, lakini vyama vingine hatutaki tuvitaje, tutaviweka na sifa kubwa, wanasema CCM imefanya vibaya. Yoyote sasa atakayepata kura za maoni na uteuzi, wewe utasema nini? Na pale wenzako wanakatiza CCM ilifanyia vibaya. Kwanza tusafishe njia iwe safi, mengine yaje wakati ukifunguliwa. CCM oye! Lakini pia upande wa kadi hizi, watu wanasema kadi, jamani, watu wamepigwa picha. Yako makadi naamini ofisini, ziko karatasi, natakiwa makaratasi yale watu walipie katibu, ili watu wapewe kadi na mgeni rasmi. Kadi ziko wilaya, pitieni hayo makaratasi watu walipie, ndio utaratibu wa sasa. Na kadi zetu zina hadhi kulikoni za Chadema. CCM oye! Mimi nina mengi ya kusema, lakini nisimfilisi mwenyekiti kwa sababu tunaye basi, na vitu vingi vimetajwa. Naona liko jambo hapa la kodi kidogo limetajwa kwenye hiyo, mzee atasema. Liko jambo la kiwanja nasikia nini, mimi najua kipo, lakini nyie mnapambana kujenga hatua zenu na nini. Mwenyekiti naye atasema kwenye ilani, ndio alipokea ilani. Baada
Asanteni sana. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha sisi sote kufika mahali hapa kwenye huu mkutano wetu wa ndani. Najua wengi walitamani kufika mahali hapa, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale wengine hawajaweza kufika, lakini naamini kiimani tupo nao. CCM oye! Lakini la pili ni washukuru viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa tawi la Changuru kwa namna walivyotupokea na namna walivyoandaa mkutano huu. Huenda wangekuwa sio waadilifu, tungekuta hapa kuna watu wawili watatu. Hilo nipende kuwapongeza sana viongozi wa chama pamoja na wajumbe wote wa mkutano mkuu wa halmashauri kuu ya tawi. Lakini nizishukuru jumuiya. Nazishukuru jumuiya kwa sababu chama chetu cha Mapinduzi kina jumuiya zake ambazo ni jumuiya tatu: jumuiya Ya wazazi, vijana na UWT. Nilikuwa nikisikiliza taarifa kutoka kwa wakuu wa jumuiya, sijaona changamoto zaidi ya kuhamasishana kuongeza wanachama wapya. Kwa hiyo jumuiya zote kwa pamoja nazipongeza kwa kuwa makini na kwa upambanaji wao wa kazi. La pili ilikuwa ni kutambua jumuiya, lakini nashukuru tayari jumuiya nimezitambua. Nimezitambua kwa viongozi walivyosimama. Labda niongelee kwa jumuiya ya vijana. Nitaongelea haraka haraka kidogo kulingana na muda. Jumuiya ya vijana hasa watawili, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe vijana washiriki kwenye matukio ya kata, kwa sababu unaposhiriki kwenye matukio mengine ndipo unapojifunza jambo lingine. Ziara yetu ilikuwa ni kujua uhai wa chama na jumuiya, lakini sio dhamira kuu. Dhamira kuu wana CCM mnajua ni kutaka kuja kupambana kweli kweli 2024. Sasa huwezi kusema naenda kupambana wakati wewe mwenyewe binafsi hujajiandaa. Na sisi Chama cha Mapinduzi kama kawaida yetu, uchaguzi unakuwa kama hivi mezani, kule tunaenda kukamilisha. Sasa vijana, jitahidini kuongeza wanachama wapya, kwa sababu wanachama wapya wapo. Msitishike na hayo maneno wanayoongea wapita njia. Mimi nawaita wapita njia kwa sababu ni Watanzania wenzetu, ila ni wapita njia, hawajui nini Chama cha Mapinduzi kinafanya. Sasa nazungumza na vijana, ukiwaongeza wanachama wapya utaweza kupata nafasi ya kuwaeleza Chama cha Mapinduzi kinafanya jambo gani. Sijui tumeelewana? Usia huo ni pamoja na jumuiya zingine zote zilizobaki. Lakini katibu amejaribu kuzungumzia swala la kadi. Najua kwenye uchaguzi kadi huwa zinapatikana nyingi sana, na unaikuta kadi imeshalipiwa miaka miwili mitatu. Mimi sisemi baya, ni zuri, lakini sio utaratibu. Niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hasa tawi la Changuru, tuhakikishe kadi zetu tumezilipia ili tuwe wanachama hai, na hata hao wanachama wapya wanaoongezeka tujitahidi kuwapa taratibu za Chama cha Mapinduzi. Moja ya uhai wa chama ni kulipia kadi zake. CCM oye! Kwa sababu zile kadi za muda wa uchaguzi mi huwa sihesabii kama wale ni wanachama, kwa sababu mara nyingi unakuta kadi zile mtu kampelekea mtu hivi, kadi umepelekewa, yule atakuwa na nia gani sasa? Kwa hiyo mfumo huo mimi naona kama umepitwa na wakati. Uchaguzi huu unaofuata kama alivyoeleza katibu wangu ni wapiga ni kupige. Hakuna uchaguzi wa kusema huyu kakosea kujaza reja, sijui kakosea kujaza fomu. Hakuna. Kwa maana hiyo kama tulinukuu ya miaka iliyopita 2024 ni ya tofauti. Kwa hiyo niwaombe wanachama wa Changuru na viongozi wake wote tujiandae katika hili na tuwe na utaratibu wa kulipia hizo kadi. Kama kuwatafuta wanachama wapya, muda ni sasa. Tuna pengo takriban la wanachama 325 katibu, kwa mujibu wa katibu wa kata, kwamba ili liwe tawi kwa mjini wanatakiwa wanachama 1250. Sasa ilipaswa Changuru tuzidi zaidi ya hiyo pengo. CCM oye! Vinginevyo tutaona uchaguzi ni mgumu na sitarajii kufikia hapa. Nimeikuta kata ya Buza ikiwa na viongozi watano, kwa maana wenye viti wa serikali ya mitaa wa Chama cha Mapinduzi, na ninathibitisha na wahakikishia nitaendelea kuiacha ikiwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Katibu, lazima uwe na hesabu kidogo, ujue kwenye tawi lako kuna wapiga kura wangapi, sio wapiga kura wa ndani wa chama, Wapiga kura wa uchaguzi, na wewe una mtaji wa kiasi gani? Hapo ndo tutafanya uchaguzi. Ukijiona upo nyuma, jumuiya zote zipambane, tupate wanachama wa kutosha. Kama nikifanya ziara nyingine niambiwe hapa bwana pana wanachama 2000, wapiga kura wako 3000. Najua asilimia zaidi ya 60 nimeshaichukua. CCM oye! Uchaguzi safi.
Safi.
La tatu, nilikuwa namsikiliza mwenyekiti namna alivyojaribu kupambanua, ijapokuwa mambo mengi kayaeleza namna alivyotekeleza, na nilitarajia haya hapa yawe yalishaelezwa huko. Kama hakuyaeleza, nadhani ataandaa mkutano mwingine wa wananchi. Haya tunaeleza ndani ya chama wa wananchi. Yapo mambo mengi ambayo yametendeka ndani ya kata ya Buza ambao sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hayo walioyatenda haya kimetenda Chama cha Mapinduzi, yani tumetenda sisi. Hawa ni wawakilishi wetu. Hatuwezi wote tukasema tumefanya hiki. Lazima asimame mmoja aseme nimefanya hiki kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Ijapokuwa wenzetu wakipita wanaona Buza hamna kilichotendeka, lakini ukimuona mtu anazungumza hayo muangalie kwa makini, huenda kaja jana. Kuna mtu hapa kati yetu asiyejua mlima wa Mama Kibonge? Kila mtu anaujua, eh? Na kwa wale waliokuwepo nyuma wanajua ndugu zetu wangapi wamepotea pale kutokana na barabara mbovu. Leo hii hapa ajali hizo za mlima ule imekuwa ni historia kama ninavyotoa mimi historia. Mlitaka maendeleo gani? Leo hii tuna kituo cha afya kutoka zahanati kinafanya kazi masaa 24. Hayo yote ni ya kueleza. Lakini leo hii hapa kituo chetu cha polisi kilikuwa kinaishia saa 12 jioni. Leo kinafanya kazi masaa 24
Pelelezi uje kulipa.
na kimepandishwa hadhi. Nadhani hiyo mwenyekiti alisahau tu kuizungumzia. Maendeleo gani unayataka? Sio hayo tu, yapo mengi. Nikisema nianze kusema hapa naingilia na muingilia diwani, huenda siku atakayokuja nikameza mambo yote ambayo anatakiwa aseme. Hiyo stendi wanayoizungumzia imetumia bilioni 2. Sasa jiulize, ndani ya jiji la Dar es Salaam kuna kata 102. Kwa upande wa stendi tu Buza tumepewa bilioni 2. Kwa nini tusiseme? Kwa hiyo niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tusimame imara, tushikamane kuyajadili yale mazuri yote ambayo yametendwa au yamefanywa kazi na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Sio kweli useme hakufanya jambo. Lakini la nne, nilikuwa napenda nizungumzie swala la viongozi wetu, hasa kuanzia mitaa, wenye viti wa mitaa, diwani. Kata yetu ya Buza ina mitaa mitano. Kweli si kweli? Naomba niulize swali moja kwa yule ambaye anaweza kawa anaelewa akatusaidia. Je, katika mitaa hiyo mitano kuna mtaa ambao hauna mwenyekiti? Hakuna. Mitaa yetu yote mitano ina wenye viti. Kata yetu ina diwani. Sasa niwaombe hawa wote kuanzia diwani mpaka mwenyekiti ni wa Chama cha Mapinduzi. Tuliowaweka ni sisi, au sio kweli? Kuna mwenyekiti ambaye alitoka tu nyumbani akasema bwana, mimi nimepata hii memo toka kwa rais, mimi ndo mwenyekiti wa hapa. Yupo? Tumewaweka sisi. Sasa kama tumewaweka sisi na muda wa uchaguzi ulishapita, huu muda uliobaki ni wa utendaji kazi. Kile alichoahidi mwenyekiti wakati yupo kwenye kampeni akipita kwenye mitaa yote, kiliahidi Chama cha Mapinduzi, Au sio kweli? Akifeli kufanya yale, anakuja kuhukumiwa na wananchi kwamba ulituahidi 1, 2, 3. Na akihukumiwa mwenyekiti wetu pale, kimehukumiwa Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana hata tafsiri ya bungeni huwezi kusikia anapotoa, labda anajaribu kutoa taarifa ya uchaguzi, huwezi kusikia mtaa wa Kidagaa mwenyekiti fulani kafeli. Utasikia Chama cha Mapinduzi kimepoteza jimbo fulani au kimepoteza kata fulani. Sasa inapotokea mwanachama mwenzetu wa Chama cha Mapinduzi mwenye kadi hai anaingilia kati au anaanza kupiga kampeni kwa kumchafua kiongozi ambaye sisi tumemweka kabla ya muda wake, mimi huyo Mapinduzi. Kwa sababu gani? Tayari yule ambaye tunaye ndiye tuliyemweka na muda wake bado upo. Sio kwamba tetesi hatuzipati, tunazipata. Hata miugomvi ugomvi unayopita kwenye baadhi ya mitaa, zote zile ni vuguvugu za uchaguzi, lakini sio muda wake. Mimi kidogo nina utofauti. Nina utofauti kwa maana ya kwamba hivi nafuata katiba ya Chama cha Mapinduzi na sio vinginevyo, lakini nafuata kanuni za uchaguzi zinasemaje. Kupitia hili naomba tu nitoe onyo, aidha kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi au kwa kamati za siasa, kwa sababu hawa ndio wanaosema kwamba tunakujadili bwana, kuwabeba viongozi au kuwabeba wanachama wengine ambao wanataka nafasi hizo kabla ya muda wake kufika. Kitendo hicho mimi nakitafsiri kama kuharibu Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mwenyekiti akishachanganywa sana na zile kelele au vuguvugu la uchaguzi anashindwa kufanya majukumu yake ipasavyo, na akishindwa yeye, kimeshindwa Chama cha Mapinduzi kufanya majukumu yake ipasavyo. Huenda unayembeba ni kiongozi mzuri, lakini kwa sababu ya muda unaombeba sio sahihi, ukamharibu. Hivyo basi niwaombe viongozi wote wa kamati za siasa kuanzia matawi mpaka kata, kama kuna kiongozi mwenzetu yoyote ambaye anambeba mgombea kwa wakati huu, aache mara moja, kwa sababu ni kinyume cha kanuni ya uchaguzi. Ukimbeba saizi utakuwa umepoteza muda wako, kwa sababu wenzetu huko juu wana macho makubwa kuliko hata kata yenyewe. Mambo mengine si tunapewa bwana, kuna mtu fulani anafanya 1 2 3, hebu mwambie aache haraka sana. Sasa baadaye kusije kukatokea sintofahamu, wale viongozi wa kata wanakatakata majina. Hapana, wewe ulianza mapema, ulianza mapema na jambo ambalo si sahihi. CCM oye!
Oye!
CCM oye! La mwisho, kuwaomba viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote na kuwakumbusha kwamba 2020, nasisitiza hicho kipengele kwa sababu ndio kipimo changu. Nasisitiza kwa sababu ndio kipimo changu. Ukikuta watoto walikuwa wanakula wali nyama, umefika wewe wanakula wali dagaa, watoto utasikia bora baba yule. Sijui tunaelewana?
Yes.
Kama kuna changamoto zozote ndani ya Chama cha Mapinduzi, naomba ziondoke, iwe viongozi au wawe wanachama wa kawaida. Tofauti zetu za sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi huwa zinaishia ndani na sio nje. Ukiona mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tofauti zake zinaishia nje, muangalie kwa makini sana. Huenda kuna chembe chembe ambazo sio.
Sio za Chama cha Mapinduzi. Nikiongea hivi naeleweka? Na wanachama wa Chama cha Mapinduzi tukisema tofauti zimeisha, tuingie mtaani. Naomba tumaanishe kwamba tofauti zetu zimeisha. Tofauti na hapo, mimi mwenyekiti nitakuangalia kwa jicho lingine. Naweza nikajua nimepandikiziwa mamluki. Sasa sipendi tufikie huko. Naomba tuungane, tuwe na ushirikiano, tuwe na umoja, tuwe na upendo, na pale zinapotokea changamoto za hapa na pale, tuingie ndani ya chama chetu, tukae, tuziondoe tofauti hizo. Kwa kusema hayo, tunaweza kawa tayari tunajiandaa vema kwa ajili ya uchaguzi 2020 na 24. La mwisho, kutokana na muda wenyewe nao umetupa mkono, moja ya vipaumbele vyangu wakati naingia kushika nafasi hii ilikuwa ni kuhakikisha matawi yote yanakuwa na ofisi zao, kwa maana ya kukwepa haya majukumu ya kupanga, kukwepa changamoto za kufungiwa, kukwepa kurushiana vidole. Muda mwingine changamoto ndani ya matawi zinatokana, mimi nililipa kodi mwezi ule, wewe hujalipa. Kwanza nimpongeze mwenyekiti, alikuwa ananinong'oneza hapa kwamba wanachama wa Changuru wao wana eneo lao na wako tayari kufanya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mwenyekiti, kupitia hilo nikupongeze sana. Vile vile wanachama wa Chama cha Mapinduzi Changuru niwapongeze sana. Sasa Waswahili tunasema zege alilali. Kwa sababu gani? Kapitia kwenye zile ahadi zangu. Kujenga ofisi si lazima iwe ya kata tu. Bora ofisi ya kata isiwepo, lakini matawi yote yawe yana ofisi. Ulishawahi kusikia wanachama hawa wametoka ofisi ya kata? Lakini wanachama wote wako matawini. Sijui tumeelewana katika hilo. Sasa ninaposema zege alilali, nitaomba mwongozo hapa kwa mwenyekiti wangu, tuone na viongozi nilioambatana nao tunamsapoti kwa kiasi gani, ili tutakavyokuja kwa mara nyingine tuambie bwana, sio mtaa ule mliokuja, tumehamia kwenye eneo letu. Mheshimiwa,